Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni waziri Moses Kuria ameweza kufunguka na kuweza kusema kwamba baada ya yule ambaye ni mfalme wa tatu wa taifa la Uingereza, namzungumzia King Charles III, kuweza kuondoka nchini Kenya, sasa uwanja umebaki kwa wale ambao wanajifanya kwamba ni wafalme katika eneo la Mlima Kenya. Kulingana na Moses Kuria, anasema kwamba baada ya mfalme kamili mwenyewe kuweza kuondoka nchini Kenya, namzungumzia King Charles wa tatu, King Charles wa tatu wa taifa la Uingereza ambaye aliweza kuzuru hapa nchini Kenya baada ya kufanya ziara ya siku 4 katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Sasa waziri Moses Kuria ameweza kuibua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii ambapo amefichua wazi kwamba sasa uwanja ambao umebaki ni wa wale ambao wanajifanya kwamba ni wafalme katika eneo la Mlima Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo kumekuwepo na taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba huenda viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanataka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kufanya sherehe ama mkutano wa kuweza kumtangaza yule ambaye atakuwa ni kingpin wa eneo la Mlima Kenya, na ambapo sasa wengi wa Wakenya na wale ambao ni wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya wamekuwa wakiangazia macho yao na kuweza kuelekeza kwake yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua, ambaye mara nyingi ameonekana kusema kwamba yeye ndiye mfalme wa eneo la Mlima Kenya, lakini baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, wakiwemo yule ambaye ni waziri Moses Kuria na yule ambaye ni Kimani Ichung'wah, wameonekana kujitenga na matamshi ya yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua kwamba yeye ndio kingpin wa eneo la Mlima Kenya, na ambapo sasa hivi karibuni tumeweza kushuhudia yule ambaye ni Moses Kuria ameweza kufichua wazi kwamba sasa baada ya yule ambaye ni mfalme wa tatu wa taifa la Uingereza kuweza kuondoka nchini Kenya, sasa ni wakati wa wafalme bandia, ambapo kwa moja kwa moja ameonyesha kuweza kumwashiria yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kujitangaza kwamba yeye ndio kingpin wa eneo la Mlima Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua bado yeye ndiye atakuwa kingpin wa eneo la Mlima Kenya ama unafikiria kuna kiongozi mwingine?